Kuhakikisha tunafika malengo ambayo tumejiwekea kama timu. Kikubwa ambacho tumejiwekea kiukweli ni kushinda fainali. Hiyo ya pili ni baadaye.
Bila shaka walimu wameshazungumza nini kuhusiana na mchezo huu, pengine mgumu na namna ambavyo wapinzani walivyo. Nyie tahadhari gani mnachukua hasa?
Si tahadhari tunaochukua kiukweli, inabidi kuwaheshimu wapinzani na kucheza kwa discipline, kuhakikisha tuna maintain mchezo na kupata matokeo.
Mashabiki wanahitaji kusikia nini ambacho mnazungumza nyie kama wachezaji. Vingi vimeahidiwa, rais ameweka pesa, ametoa ndege pia kwa ajili ya mchezo huu.
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Sisi hatutawaangusha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua kikombe.
Nasikia mkisikia pesa za Mama Samia, basi wachezaji wote, kila mtu ana furaha. Bila shaka hili mnalisikia milioni 20 kila goli.
Kiukweli tupo kuzipambania pesa za mama, hatutokubali kuziachia.
Na mnamwambiaje Rais Samia Suluhu Hassan?
Aendelee kututia moyo, atuunge mkono hivyo hivyo. Kikombe tunakirudisha Tanzania na tunakichukua.
Mnawaza kuhusiana na treble,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua.
lakini mnaitamani.
Tunaitamani sana.
Zungumza na mashabiki sasa.
Kikubwa mashabiki wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu tunawakaribisha Jumapili kwenye fainali waje wapate burudani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo huo. Ni mgumu, lakini sisi kama timu tumejiandaa kuhakikisha tunachukua kikombe. Muhimu tumefuata maelekezo ya mwalimu. Nadhani siku zimebaki chache, siku zimebaki kama mbili kuelekea mchezo huo. Muhimu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tunapambana kuchukua kikombe hicho.